Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambapo taarifa hiyo ilitolewa leo Jumatano Februari 16 mwaka 2022 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, ambapo taarifa hiyo ilisema kuwa mazungumzo hayo yamefanyika jijini Brussels nchini Ubelgiji baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukubali maombi ya Tundu Lissu ya kukutana naye na kufanya mazungumzo. Katika mazungumzo hayo, rais na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu walizungumza masuala mbalimbali yenye maslahi ya ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan yuko nchini humo kwa ziara ya kikazi, wakati Tundu Lissu anaishi Ubelgiji. Tundu Lissu alitumia fursa hiyo kuomba kuonana na rais, alikubaliwa na wawili hao wamefanya mazungumzo kwa saa moja. Tundu Lissu na Rais Samia Suluhu Hassan walipokutana huko Brussels, ikiwemo mambo mengi waliozungumza ni kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, lakini pia amesema amemweleza rais kuhusu swala la katiba mpya, huku akimwambia kwamba ana fursa ya kuipatia Tanzania katiba mpya na mfumo wa kidemokrasia ambao utaenda kutenda haki sawa hasa kwa wenye chaguzi. Jambo jingine alilozungumza na Rais Samia ni kuhusiana na haki zake alizonyimwa baada ya kuvuliwa ubunge, ambapo amemuomba Rais Samia ashughulikie hilo kwa maana yeye ni mbunge pekee ambaye hakupokea kiinua mgongo chake. Ni Celeb Africa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.